Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 26, somo lisemalo maelekezo ya Mungu. Hebu na tuombe. Mpendwa Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho wako awe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana Yesu Kristo. Wathesalonike wa pili 1 mstari wa 12. Wengi wanatamani sana kukua katika neema. Wanaliombea jambo hili na wanashangaa kwamba maombi yao hayajibiwi. Bwana amewapa kazi ya kufanya ambayo kwa hiyo watakuwa. Ina thamani gani kuomba wakati kunahitajika kufanya kazi? Swali ni hili. Je, wanajitahidi kuokoa roho ambazo Kristo alikufa kwa ajili yao? Ukuaji wa kiroho unategemea juu ya kuwapa wengine nuru ambayo Mungu amekupatia. Unapaswa kutoa mawazo yako bora katika kazi hai ya kutenda mema na mema tu. Katika familia yako, katika kanisa lako na katika ujirani wako. Badala ya kupata wasiwasi kwa sababu ya mawazo kwamba ukui katika neema, fanya tu kila wajibu unaojitokeza. Beba mzigo wa Roho moyoni mwako na kwa kila njia inayowezekana jitahidi kuwaokoa waliopotea. Uwe mwema, uwe na heshima, uwe mwenye huruma. Zungumza kwa unyenyekevu kuhusu tumaini lililobarikiwa. Zungumzia upendo wa Yesu. Elezea wema wake, rehema zake na haki yake, na uache kuwa na wasiwasi kama unakuwa au la. Mimea haikui kwa juhudi zozote ambazo yenyewe ina utambuzi wake. Mimea haiko katika wasiwasi endelevu kuhusu ukuaji wake. Hukua tu chini ya usimamizi wa Mungu. Tukiiweka wakfu mioyo na akili kwa ajili ya utumishi wa Mungu, tukifanya kazi alionayo kwa ajili yetu na kuenenda katika nyayo za Yesu, mioyo yetu itakuwa vinubi vitakatifu ambavyo kila uzi wake utatoa sifa na shukrani kwa mwana kondoo aliyetumwa na Mungu kuondoa dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu ndiye nguvu na furaha yetu. Ghala kubwa ambalo kutoka humo katika kila fursa wanadamu wanaweza kupata nguvu. Kadiri tunavyojifunza kuhusu yeye, tunapozungumza kuhusu yeye, tunapokuwa na uwezo zaidi na zaidi wa kumtazama, tunapotumia neema yake na kupokea baraka anazotupatia, tunakuwa na kitu ambacho kwa hicho tunawasaidia wengine. Tukiwa tumejawa na shukrani, tunawasilisha kwa wengine baraka zile ambazo tumepewa kwa ukarimu. Hivyo, katika kupokea na kutoa, tunakuwa katika neema. Na huu Ndiyo mwisho wa somo lisemalo maelekezo ya Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya maisha ya wengine. Na tunatakiwa tukue kwa neema na neema kila siku. Hivyo Baba, tuwezeshe kukua katika hilo. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie